A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kuendelea tena katika darsa zetu ambazo ni majlis za Muharram, ambazo tunatazama mafunzo yanayotokana na Karbala, tukiwa na kichwa kikubwa, Karbala ni mwanzo wa mwamko wa kifikra. Na leo katika maudhui ndogo tunataka kuzungumza juu ya vijana walioamka. Hawa vijana tunaotaka kuzungumza ni vijana mahsusi na hali kadhalika vijana kwa ujumla walioamka. Tukimtazama Imam Hussein alayhi salam katika kutoka kwake kwenda Karbala, alifuatana na vijana na kina mama na watoto na watu wazima. Sasa ukitazama mjumuiko wa wale alokuwa nao, utakuta vijana walikuwa na dori kubwa katika kusaidia harakati za Imam Hussein alayhi salam katika Karbala. Lakini kabla hatujenda huko, tukirudi katika dini ya Kiislamu kutizama Qur'ani, hali kadhalika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutakuta Qur'ani imewapatia nafasi kubwa vijana kwa kuzungumza habari zao katika matukio mbalimbali yaliyowatokea katika maisha yao, hao vijana waliokuwa wema, na ili sisi leo hii tunapoisoma Qur'ani tupate funzo linaloambatana au linalotokana na vijana waliotajwa katika Qur'an. Suratul Kahfi mathalan imetaja vijana waliokuwa katika pango, hata sura yenyewe ikaitwa Kahf kwa maana ya pango, ikielezea wale vijana walokimbia kutoka kwa mtawala dhalimu wakajificha katika pango kwa ajili ya kuokoa imani yao. Hao ni vijana ambao walimwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Hali kadhalika tunakuta habari zimetaja vijana katika sehemu mbalimbali, lakini leo tunataka tupite japo kwa haraka katika sura As-Safat ili tuikumbuke. Hii ni sura ya 37 baada ya sura Yasin. Sura Safat ukianzia katika aya ya 101 utakuta habari inayomzungumza kijana alokuwa mtiifu kwa babake. Na hapa kuna funzo ambalo pia funzo hili tutakuja kuliunganisha na habari ya Imam Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam katika sehemu ya sura As-Safat. Pale Mwenyezi Mungu alipokubali dua ya Nabii Ibrahim akamuomba Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim anamwambia Mola wake, Rabbi habli minas salihin, kuanzia aya 100. Ewe Mola wangu mlezi, nitunikie aliye miongoni mwa watenda wema. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 101, fabasharnahu bighulamin halim, basi tukambashiria mwana aliye mpole. Aya ya 102, Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Basi alipofika makamo, Mwenyezi Mungu anatupa habari, Nabii Ibrahim kamuomba dua Mwenyezi Mungu ampatie watoto, Mwenyezi Mungu akampatia mtoto ambaye alikuwa wa kwanza Ismail alayhi salam, kisha baada ya muda akaja akampatia na Ishaq. Sasa Mwenyezi Mungu hapa katika aya 102 anasema alipofika makamo, yani huyu Ismaili ameshakuwa sasa ni kijana, kwa lugha nyingine barobaro. Ibrahimu ameona ndoto, anamwambia qala ya bunayya, ewe mwanangu, mimi hakika nimeona usingizini kuwa ninakuchinja, nimeota ndoto na ndoto yenyewe inanionyesha kuwa nakuchinja. Sasa wewe angalia, waonaje hii ndoto? Kwa sababu ndoto ya mtume ni kweli. Sasa akiona amemchinja, manake ni amri, ameamrishwa mchinje. Hasa namuuliza mtoto wake, hii amri wewe unaionaje? Mtoto huyu mwema kijana barobaro aloleleka katika malezi mazuri, mwenye tabia nzuri, anamwambia baba yake, ya abati faal ma tu'mar, ewe baba yangu tenda unavyoamrishwa. Kwa sababu alijua hii ni amri ameamrishwa baba yake, ni mtume, na yeye ameshirikishwa katika ndoto. Anamwambia baba yake afanye yale walioamrishwa, na yeye Ismail anasema satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi inshallah katika wanaosubiri. Sasa hii habari inaendelea mpaka katika aya 103 Mwenyezi Mungu anasema basi wote wawili walipojisalimisha na akamlaza juu ya kipaji. Aya 104 tulimuita ewe Ibrahim. 105 umekwisha itimiza ndoto, hakika hivi ndivyo tunavyowalipa wanaotenda mema. Sasa mpaka hapa ukichukua hii aya unaona namna gani mtoto kijana alivyomtii baba yake, alivyoamrishwa kuchinjwa akakubali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia tendo lile la kuchinja baba kumchinja mtoto wake litokee. Ndio anasema sasa katika aya 106, inna hadha lahuwal balaul mubin, hakika haya ni majaribio yaliyo dhahir. Aya 107 kuhitimisha habari yetu tunayokusudia katika aya hizi, wafadainahu bidhibhin adhim, basi tukamtolea fidia kwa dhabihu mtukufu. Haya maelezo ya sura Safat tangu aya ya 100 mpaka 107 tunajifunza hapa namna gani kijana Ismail alayhi salam alivyomtii baba yake Ibrahim alayhi salam katika kuyatekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamkomboa Nabii Ismail kwa kuleta kichinjwa kingine, ndiyo hiyo dhabihu mtukufu, kondoo kutoka peponi. Sasa lengo la maksudio yetu kueleza kisa hichi ni kwamba mtoto huyu Ismail alileleka katika malezi ya sawasawa, na ndio maana akawa tayari kumsikiliza baba yake na akawa tayari kutekeleza amri hiyo, lakini Mwenyezi Mungu akawa amemkomboa kwa dhabihu mwingine ambaye ni kondoo mwema, lakini hayo hayakumtokea Imam Hussein alayhi salam. Fidia yake yeye ilikuwa ni shahada, na fidia hiyo ndiyo maana tumekaa hapa tunaizungumza. Ikiwa fidia ya Nabii Ismaili ilikuwa fadainahu bidhibhin adhim, ya Imam Hussein ambaye yuko katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unaona namna gani malipo yake yalivyokuwa makubwa, kwa sababu ni shahada. Na hawa watu wenye kufa kifo cha kishahada wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyotueleza Qur'ani tukufu. Sasa tukirudi katika mada yetu ya leo, vijana waliokuwa na mwamko ni vijana ambao wanayajua malengo yao katika maisha haya ni nini au ni yepi.
Vijana hawa huwa tayari kuyatekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuogopa lawama ya atakayelaumu. Wao hutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vijana wasioamka watakuwa tayari kuyafanya mambo mabaya, watakuwa tayari kuingia katika maangamizi, watakuwa tayari kuangamiza wengine, watakuwa tayari kupoteza kila kitu kilichomo katika maisha haya kwa sababu ya kukosa mwamko. Na haya tunayashuhudia katika jamii zetu na jamii mbalimbali. Mathalan, hivi sasa hivi tunavyozungumza, katika wiki hii Uingereza, habari kubwa ambayo iliyotanda katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ni juu ya habari ya kutisha na kusikitisha ya mauaji. Mauaji yaliyotokea katika moja ya miji ya Kiingereza, mji unaoitwa Plymouth. Na huku Plymouth siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2021, Alhamisi juzi, kijana mmoja jina lake Jake Davidson. Jake Davidson, mzungu mwenye miaka 22, aliwaua watu 6. Miongoni mwa hao kuna mtoto mchanga, na yasemekana pia amemuua ima mama yake na dada yake na baadhi ya jamaa katika familia yake, kawaua kwa kuwapiga risasi. Huyu kijana Jake Davidson, tumesema miaka 22, bado kijana. Mwisho wake baada ya kuwaua hawa watu 6, na yeye mwenyewe akajiua kwa kujipiga risasi. Habari iliyokuja ni kwamba hii bunduki aliitoa wapi kijana mdogo? Walipochunguza wakakuta kwamba yeye aliomba kibali cha kumiliki bunduki na akapewa, kwa sababu hakukuwa na kitu chochote cha kumkataza yeye asiwe na bunduki. Sasa bunduki ile ndio walioitumia kuwaua hao 6 na yeye mwenyewe akajimaliza. Uchunguzi wa kesi hii bado unaendelea, lakini watafiti wanasema hasa katika mambo ya jamii, kwanza yeye Jake alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anapendelea kujenga misuli, bodybuilder. Na ukimuona katika picha yake, hata kwa vijana mkitaka kugugo Jake Davidson, utamuona picha yake namna gani alivyokuwa, kajenga mwili vizuri. Lakini wanaharakati wa masuala hasa yanayoambatana na mambo ya kigaidi walipochunguza habari ya Jake Davidson wakakuta yeye alikuwa ni mmoja katika wanachama wa kikundi kinachoitwa kama Incel. Na hii Incel kirefu chake ni involuntary celibate, involuntary celibate, Incel. Na kwamba hawa ni vijana wenye itikadi ya ajabu sana. Itikadi yao wanaamini kwamba wanawake daraja yao ni chini, mwanamke ni mtu duni kabisa. Jamaa, tunazungumza juzi, sio tunazungumza miaka ya 47, hapana, tunazungumza habari ya juzi, kwamba huyu kijana Jake Davidson ni mmoja katika wanachama wa kikundi cha Incel, INCEL, Involuntary Celibate. Hawa itikadi yao kwanza, mwanamke ni kiumbe duni, hayuko sawasawa na mwanamme. Wazungu, Uingereza, leo Ulaya, haya yanapatikana itikadi ya vijana, na kwamba mwanamke ni some kind of lesser being, yeye ni kiumbe duni. Na wanaamini hawa incel kwamba uhuru wao kama vijana umechukuliwa, hawana uhuru tena, na wameamua kuingia kufanya fujo na mauaji ya halaiki. Wachunguzi wa mambo wanasema Uingereza peke yake vijana wenye fikra kama hizi takriban idadi yao inakadiriwa kuwa ni watu 10,000. Vijana 10,000 wana fikra za aina hii. Fikra nyingine au itikadi nyingine walizokuwa nazo ni kwamba wao lazima wapambane na wanawake na hali kadhalika wanaume wenye sura nzuri, na kwamba wao wamekataa kuoa au Wakikutana na mwanamke, mwanamke basi asiwe na lolote la kusema sitaki hili au lile, alazimishwe kufanywa au kufanya kitu chochote yule mwanamume pindi anapotaka huyu mwanamke afanye chochote. Vijana, na baadhi yao akiwemo Jake Davidson, wamekutwa wana picha za rais wa zamani wa Marekani ambaye alikuwa akileta hizi hisia za kwamba lazima wazungu warudishiwe haki zao ambazo zimechukuliwa, na sijui zimechukuliwa na nani, fikra kama hii. Sasa huyu ni kijana ambaye wachunguzi wanasema alifikia mahala akakosa mwelekeo katika maisha na akawa hana matumaini tena, kwa sababu kila kitu kimechukuliwa na yeye hajui namna ya kuzungumza na watu na hakuna mafanikio kwake. Mwisho wake akaamua kuwamaliza watu ambao wanahusiana na yeye katika familia yake, na mwisho akajimaliza yeye mwenyewe. Sasa miaka 7 iliyopita, miaka 7 ya nyuma, tunaambiwa Marekani katika mji wa California alitokea mtu mwingine anaitwa Elliot Rodger. Huyu Elliot Rodger naye alikuwa na umri wa miaka 22 vile vile. Yeye aliua watu 7, na baada ya kuwaua hawa 7 kwa bunduki, mwisho na yeye mwenyewe akajimaliza. Na inasemekana wako wengi Marekani ambao wenye fikra kama hizi. Sasa ukitazama habari kama hii unaona hawa ni vijana na ambao taifa linawategemea. Vijana ambao kama yeye huyu Jake Davidson alikuwa tayari yuko katika masomo ya kusomea kazi, yani alikuwa na mustakbali wa kuweza kujiwekea, na ni mtu ambaye vijana hasa sehemu mbalimbali ikiwemo Afrika wanapenda, manake watunishe misuli, miili yao ionekane mikubwa, wenyewe wanaita kupump. Una pump mwili wako uonekane umejaajaa, manake kuonyesha kwamba wewe ni mtu mwanamume kweli kweli, shujaa. Lakini kumbe ni mandhari ya nje tu peke yake, ndani hakuna kitu katika ule mwili. Mwili mkubwa, lakini akili hazifanyi kazi sawa sawa. Sasa ndipo hapa utaona tunapozungumza masala ya vijana, ni muhimu sana kujenga miili, ni muhimu sana kutunisha misuli, lakini usisahau kutunisha misuli ya ndani ya mwili wako ambayo ni akili yako na moyo wako. Misuli ile ndio inayotakiwa ifanye kazi, ikiwa ifanye kazi zaidi kuliko hii ya nje. Ikiwa misuli ya ndani imelegalega, basi tunisha misuli ya nje, lakini itakuwa hii ya nje haina faida yoyote. Ndipo hapa tukiwatazama vijana wengi, wachunguzi wanatuambia leo dunia nzima ina kilio kwamba vijana wengi ni walevi, vijana wengi wameingilia mambo ya uraibu, wa kike kwa wa kiume, na hao wa kike nao hali kadhalika hupata mimba ambazo zisizotarajiwa, wakajikuta wameingia katika ulezi wakiwa bado ni wadogo. Haya yote ni kwa sababu gani? Ya kukosa mwelekeo, wa kukosa malezi ya sawasawa, kukosa maadili mema. Sasa ndipo pale ikaingia hii inayoitwa gang culture. Gang culture, utamaduni wa kiujambazi jambazi, wa kumalizana wenyewe kwa wenyewe, wa kufanya mambo ya hatari hatari. Leo Uingereza peke yake kuna matatizo makubwa ambayo inajulikana kwa kila mtu anaishi Uingereza. Kuna matatizo yanayojulikana kama knife violence, mauaji yanayosababishwa na visu. Yaani vijana wanachomana visu, vijana wanakatana katana, vijana wanauana, wengine bado wadogo, miaka 13, 14, 15. Kwa sababu gani? Wameingia katika maisha ambayo sio maisha yanayotakiwa kwa kijana wa leo kuishi namna hii. Na hao wengine wameingia kuuza mihadarati, wanatumiwa kwa jina linaloitwa mule au donkeys. Mara nyingine wanabebeshwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na wengine wanauliwa katika kazi za namna hii. Vijana walitakiwa waishi wawe na maisha ya mustakbali mzuri, lakini wameingia katika malezi ya namna hiyo, na hii ni kutokana na kukosa mwelekeo na kukosa kuwafata watu wenye mwamko wa sawasawa. Wao wakawa wamelazwa na wale wenye kuwaingiza katika ulevi, kwenye uraibu, kwenye hiyo gang culture, kwenye knife violence, kuwa wao ni mules au ni donkeys. Yote ni kwa sababu hiyo ya kuwa wamelazwa, wanatumiwa na watu wenye maslahi na miili yao. Matatizo ndio hayo yanayotokea leo.
Sasa lakini ndipo hapa mmoja katika vijana ambaye amenitumia hii post na nitapenda niisome tafsiri yake, anasema vijana wengi wanasuffer in silence. Vijana wengi wanapata matatizo, wanaathirika wakiwa kimya. Yani ukimwona yuko kimya, lakini kumbe anasuffer, anapata matatizo, anaumia, yuko kwenye kupata adhabu au tabu. Hawana support na guidance, yani jamii haiwasaidii wala haiwapatii mwelekeo. Mara nyingi hutaka kusema yanayowasibu, lakini hawana wa kuwasikiliza masaibu yao, na mara nyingi watu wanawahukumu vijana kimakosa. Kwa sababu gani? Ya kutokuwaelewa mazingira waliokuwa nayo au maisha wanayoishi. Na ndipo pale wataalamu wakasema kuna gap, kuna generation gap between kati ya watu wazima na vijana. Watu wazima wakakosa kuwafahamu vijana na wakawahukumu kimakosa. Mwisho wake vijana wakaingia kufanya mambo ambayo yasiyoeleweka. Sasa tukirudi kwa Imam Hussein alayhi salam, swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Imam Hussein alayhi salam alifuatana na vijana, alifuatana na wanawake, alifuatana na wazee, alifuatana na watoto katika safari yake ya Karbala? Sasa ukirudi katika swala la vijana, Imam Hussein alayhi salam alifahamu fika kwamba mchango wa vijana katika harakati yoyote, katika vuguvugu la kusimama dhidi ya mtawala ya dhalimu kama Yazid, vijana wanahitajika. Ndipo pale alipowaambia waliokubali, walionyesha wote kwamba wao wameamka, wakakubali mwito wa Imam Hussein alayhi salam. Na tukumbuke maneno ya Imam Hussein alayhi salam alipolazimishwa au alipotaka kumlazimisha atoe kiapo cha utiifu kwa mtawala dhalimu Yazid, alikataa akasema, haihata minna dhilla, hatukubali sisi madhila, hatukubali kudhalilishwa. Kwa hiyo hao vijana waliofuatana naye Imam Hussein vile vile walikuwa ni katika hao wenye kuyarudia maneno haihata minna dhilla, hatukubali sisi kudhalilishwa. Sasa ukitazama list au idadi ya vijana waliofuatana na Imam Hussein alayhi salam ni wengi. Mathalan, alikuwepo katika watoto wake Ali al-Akbar, kijana. Alikuwepo katika watoto wake Ali Zainul Abidin, ambaye huyu ndio alokuwa imamu baada ya Imam Hussein. Alikuwepo katika vijana waliofuatana naye Sakina, alikuwepo Ruqayya. Hawa ni watoto wa Imam Hussein alayhi salam. Hakusema mimi nitakwenda na vijana wa watu wengine, wangu ni waache. Hapana. Mpiganiaji haki wa kweli ni yule ambaye yuko tayari yeye na familia yake iingie kwenye matatizo, lakini yale makusudio yake yapate kutimia. Vile vile ukitizama katika watoto au vijana waliokuwepo, walikuwepo watoto wa Bibi Zainab dada yake Imam Hussein, Aun na Muhammad. Hao walikuwa ni vijana wadogo. Alikuwepo katika vijana Qasim bin al-Hasan, Qasim mtoto wa Imam Hasan, Imam Hasan ndugu yake Imam Hussein. Alikuwepo Qasim. Alikuwepo kijana shujaa Abul Fadhl al-Abbas ibni Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abbas huyu tutakuja kumzungumza katika darsa mahsusi kwa sababu mchango wake ni mkubwa, unatakiwa ufahamike vizuri. Na walikuwepo vijana wengine ambao walioshiriki katika safari ya Karbala pamoja na Imam Hussein alayhi salam. Lakini hebu tutaje watu wawili tu leo katika hawa vijana ambao waliokuwa na Imam Hussein alayhi salam ili tupate kuwafahamu sawa sawa. Ali al-Akbar, mtoto wa Imam Hussein alayhi salam. Tazama Imam Hussein, jina Ali alikuwa akilipenda babake, lakini alikuwa na Ali al-Akbar. Ali ndo huyu Imam Zainul Abidin al-Awsat, wengine wanazungumza, na Ali al-Asghar, Ali ambaye alikuwa ni kijana mchanga, tutakuja kuzungumza habari yake insha Allah. Ali al-Akbar huyu, siku ya Ashura ilipofika, baada ya kuwa maji wamenyimwa, kambi ya Imam Hussein siku ya tatu hawana maji, kijana huyu alikuwa tayari Yuko kwenye miaka 20 na alitoka akamwambia baba yake, nipe ruhusa sasa, ilipofikia hapa hao watatuua tu, sisi hatuna kingine ila ni kujihami, nipe ruhusa baba nitoke kwenda kupigana. Babake akamruhusu, lakini unaona dhahir shahir kwamba ilikuwa ni kumwaga kwa majonzi. Anajua jeshi linalokwenda kupambana na kijana ni watu zaidi ya 20,000, 30,000 wengine wanasema, na wao kidogo, na ilikuwa ile ni vita vya mtu kwa mtu. Ali al-Akbar anatoka akaenda kupigana, mtoto wa Imam Hussein, mtoto wa Ali bin Abi Talib, mtoto wa shujaa wa mashujaa. Alipokwenda akapigana, akaua maaskari wengi waliokuwa katika kambi ya upinzani, lakini kiu kikawa kimembana sana. Tunazungumzia hapa jua la Karbala, jua la Iraki, nyuzi zaidi ya 40. Vita vinapambanwa wakati wa dhuhuri au baada ya dhuhuri. Ali al-Akbar anarudi kwa baba yake, akamwambia, baba, umeniona jinsi nilivyokuwa napigana kwa ajili ya kukuhami na kuuhami Uislamu. Laiti ningelipata maji kidogo. Tukumbuke hapa ni siku ya tatu hawana maji, kambi ya Imam Hussein. Laiti ningelikuwa na maji kidogo nikayanywa, haya maji yangenipa nguvu niende nikapigane tena. Baba alipoyasikia maneno haya yalimgusa roho yake, akaona, mwanangu, nini nitakachokuambia wewe unaijua hali, leo siku ya tatu hatuna maji. Akaambia, mtoto wangu njoo karibu. Akamsogelea, akamkumbatia mwanawe, kisha akautoa ulimi wake kumuonyesha mtoto wake. Yasemekana mtoto wake alipouona na kuugusa ulimi ule wa baba yake, alipiga ukelele akasema, baba, wewe unaonekana una kiu zaidi kuliko mimi. Subhanallah, ameifahamu ile hali na majibu ya baba yake. Lakini baba yake akamwambia, usitie shaka mwanangu, nenda pigana, tuhami, na Mwenyezi Mungu atakujalia shahada, na babu yako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakunywesha maji katika pepo. Naam, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akenda kupigana kishujaa. Mwisho bwana mmoja anaitwa Murra bin Munkidh al-Adwi akawa ni mwenye kumwandama yeye, akasema, nyie wanajeshi wengine piganeni, lakini mimi na huyu kijana mpaka nimmalize. Na kwa hakika alifanya namna hiyo, sio tu kumpiga, bali alimchoma kwa mkuki ule mshikio wa mkuki unambao akaivunja ile sehemu yenye chuma ikawa imebakia tumboni mwa Ali al-Akbar au kifuani mwake. Baba yake aliposikia mwanawe ameanguka chini, anasema, assalamu alayka ya Aba Abdillah, amani iwe juu yako ewe Aba Abdillahi al-Hussein. Alitoka baba, akifika anamkuta mwanawe yuko katika hali mbaya, hakuweza hata kumbeba kumfikisha katika kambi au kwenye mahema alokuwa nayo, ikawa kijana huyu ameaga dunia. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Lakini mwingine katika vijana ambao ni wadogo, Qasim bin al-Hasan. Qasim alikuwa na umri takriban miaka 13 14, kijana mdogo sana. Lakini na yeye hali kadhalika alipoona hali ilipofikia kwamba hawa maadui wamekuja kummaliza Imam Hussein na watakusudia kuwamaliza wote na kuuangamiza Uislamu, alitoka akamwambia mjomba wake au ammi yake, ewe ammi yangu, ewe ndugu ya kakaangu, mimi ninajua yatakayotokea na ninaona yanayoendelea, nipe ruhusa na mimi nitoke. Imam Hussein akajiuliza maswali, vipi nitamruhusu kijana huyu mdogo atoke aende akapigane, na ilhali huyu mimi nimeachiwa ni amana na ndugu yangu Al-Hasan? Akamwambia hapana. Qasim akawa ametoka amehuzunika, akamkumbuka mama yake, akaenda kwa mama yake. Mama yake alikuweko katika kambi la kina mama. Mama alipomuona mwanaye, na mama huyu ni Ummu Farwa. Ummu Farwa alipomuona mwanawe ana huzuni, akamuuliza vipi?
Akaambia, ammi yangu Hussein amenikataza, hanipi ruhusa na mimi kwenda kumuhami. Mama akakumbuka barua iliyokuwa imeandikwa na mumewe, yani Imam Hasan. Imam Hasan amempatia barua mke wake, anamwambia itakuja wakati ndugu yangu Hussein atakuwa katika matatizo, Uislamu utakuwa katika hatari, siku hiyo atahitajia msaada. Lau mimi ningelikuwa hai, basi mimi ningeshiriki kuwa naye, lakini kwa sababu sitokuweko, barua hii kaa nayo, mtoto wangu Qasim ndiye atakayeniwakilisha katika kuutetea Uislamu siku hiyo pindi itakapohitajika. Mama alipompatia barua ile, Qasim akaichukua. Qasim kwa furaha akampelekea ammi yake, anamwambia ammi, chukua soma. Imam Hussein alipoisoma barua ile, machozi yakamtoka, kwa sababu sasa tayari imeshatoka amri kwa kaka yake na hawezi kuivunja, kwamba Qasim lazima ashiriki katika vita, kijana mdogo. Akatoka, amemwandaa, akatoka. Na hawa watoto katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walifundishwa namna ya kujihami na Abul Fadhl al-Abbas. Ndipo alipotoka Qasim kwenda kupigana, kampanda farasi wake, bado kijana mdogo, lakini akajaribu hivyo hivyo, na yeye katika kupambana akaangushwa chini na maadui. Akiwa ameanguka chini, kabla hajakaa sawasawa, ima alikuwa anafunga mkanda wa kiatu chake au vuguvugu la farasi waliokuwa wanapita kwa nguvu likamsomba na kumkanyaga kanyaga, na mpaka akawa Qasim ibn al-Hasan ameaga dunia. Na hii ilikuwa baada ya kupigwa vile vile upanga na bwana alikuwa anaitwa Umar bin Nafil al-Azdi. Al-Azdi huyu ndiye aliyempiga upanga na kuanguka, na kisha akakanyagwa na farasi hao. Haya yalikuwa ni masikitiko makubwa kwa Imam Hussein alayhi salam pindi alipomuona kijana huyu yuko katika hali hiyo. Sasa tukirudi katika mafunzo tunayoyapata hapa ni kuwa Imam Hussein alayhi salam hakusema kwamba mimi vijana wangu au vijana wa ndugu yangu wakae pembeni wasishiriki katika kuuhami Uislamu kwa sababu wao tu ni vijana wadogo. Aliwaona hawa vijana wameamka, na ndio maana akawashirikisha ili wapate saada, ili wapate utukufu, ili wapate enzi ya kukumbukwa mpaka siku ya Kiyama. Kama hapa tunavyofanya leo hii, tunawakumbuka vijana hawa walikuwa na mwamko, na ndo vijana wengine wote badala ya kuingia katika uraibu, badala ya kuingia katika ulevi, badala ya kuingia katika maswai mbalimbali yenye kuleta matatizo, wakawa wamepata hasara duniani na akhera, ni bora wawakumbuke vijana hawa wa Karbala ili na wao wapate mafunzo yatakayowaamsha na kuleta mwamko katika maisha yao ya hapa duniani na waipate saada kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ajalie insha Allahu Ta'ala daraja ya hawa vijana waliomuhami Imam Hussein izidi kuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka yao awalinde vijana wetu wote, awamakinishe miguu yao iwe katika siratu almustaqim, awafanye wawe ni wenye kufaulu fi dunia wal akhirah. Na mwisho kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasiye atujalie ithbati katika hii dini birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.